Ili kuwa mwanafamilia wetu, tafadhali tunakuomba bonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe.
Niko na brother Konkara, comedian ambaye anafanya poa sana kwenye stand up comedy hapa nchini Tanzania. Na Baba Levo anamuita comedian muongo kuliko wote Tanzania. Brother, vipi?
Shwari.
Uko poa?
Niko poa.
Hivi kwa nini Baba Levo anapenda kukuita hivi?
Sijui kwa nini. Sio yeye tu, ni wengi. Wanasemaga mwongo, lakini
Hivi ina base na content zako au vipi?
mimi nafanya story. Kwa hiyo watu wanahisi naongopa, lakini ndo nazungumzia matukio ambayo hawajai kuwakuta wenyewe. Kwa hiyo wanahisi mimi ni mwongo.
Lakini wewe yashawahi kukutokea. Okay.
Yeah.
Mambo vipi?
Shwari mzee.
Wadogo zako wako hapa zaidi ya 250 wako hapa kuja kutafuta nafasi ya kuwa kama wewe. Hii inakupa picha gani?
Sio 250, wapo kama 2000 hivi wanafika hawa.
2000.
Buku tuseme, maana nikiangalia ni wengi sana. Mimi ninachowaambia ni kwamba hata kama mtu akija leo akishindwa asiache, kama anapenda kufanya comedy, awe anakuja tu anahudhuria kwenye mazoezi na nini, sio mpaka ashinde hapa ndaone kama ametusua. Asiyeshinda aendelee kufuatilia, kwa sababu kama sisi hapa hatujawahi kushindana na tukawa tunachekesha.
Okay.
Kwa hiyo usiamini mashindano atakufanya wewe ukawa mchekeshaji, ni mahudhurio yako wewe kujicommit na wachekeshaji karibu, kwenye mazoezi unaenda nao ndio unakuwa fresh. Kwa hiyo sio kwamba ukishinda hapa ndio kushinda ashinde na asiyeshindwa asiache kufanya.
Okay. Okay. Wewe umepitia huko kwenye swala nzima la kutafuta nafasi namna hii?
Hapana.
Kupitia. Kwa kipaji chako kilikuja automatically na ukajikuta umejipata, au sio?
Mimi nimeanza muda na miaka kama 5 6 mbele hivi. Nimeanza 2019. Mimi kipindi kile tunaanza platform, yani wasanii walikuwa wachache sana. Wachache walikuwa wasanii wachache. Kwa hiyo ni muda mrefu nilianza mimi.
Okay. Mi nataka turudi pale mwanzo. Hivyo wakikuita mchekeshaji muongo kuliko wote, wao wanaichukuliaje?
Fresh tu.
Safi.
Mimi naona fresh tu.
Lakini story huachi.
Na ndio maana Baba Levo anasema huyu ni mwongo kuliko wote duniani. Sasa fresh tu, unaona poa.
Lakini watu sio wanacheka. Hata hizo hizo story ambazo wanadai za uongo ila zinaondoka.
Lazima wacheke. Na sijai kuto kuchekesha.
Kila ukipanda jukwani unaumiza.
Naumiza tu, ndio kazi yangu kuumiza.
Katika vijana wenzako ambao mnapambana nao, kijana wako ambaye unaona kabisa kwamba yuko vizuri kwenye uchekeshaji zaidi yako ni nani?
Ambaye yuko vizuri zaidi Kipotoshi.
Kipotoshi. Yuko vizuri sana zaidi yako.
Zaidi.
Unahisi Kipotoshi yuko vizuri kwenye jukwaa au kwenye ku create content?
Amenizidi uongo yani. Amenizidi uongo.
Kipotoshi amekuzidi uongo.
Fuatilia material yake Kipotoshi. Ni fix nyingi ambazo mwenyewe siziwezi. Yaani amenizidi uongo na ujanja basi tu.
Watu wengi wanaamini kwamba comedian sasa hivi mnamiliki hela nyingi, kwamba sasa hivi mkipiga tu kazi kidogo maokoto yanaingia. Haya na ukweli?
Yaani kwamba tunamiliki hela nyingi. Hela waga hazitoshi yani. Sio nyingi, ni hela za kawaida ambazo zinakidhi mahitaji ya binadamu. Kula, kufanya vitu vingine. Yaani sio kwamba ni nyingi. Unajua hela nyingi, hamnaga hela nyingi. Tuna hela ambazo zinakidhi mahitaji yetu na ya familia zetu.
Okay, unaufuatilia mziki wa kuimba au wa hip hop?
Nafuatilia wako yote miwili nafuatilia.
Yote miwili. TMA 2023 wametoa orodha ya wasanii ambao wanauania tuzo zao. Kwenye kipengele cha hip hop kuna wasanii wawili wamemiss pale. Nay wa Mitego na Roma hawapo. Tumeona Suma Mnazaleti ameandika kwenye mitandao ya kijamii kwamba kuna namna fulani hivi tuzo hazijakaa vizuri kwa sababu kwenye kipengele cha ngoma bora au msanii bora wa hip hop huwezi kumtoa Nay wa Mitego aidha Roma. Huwezi kosa kuwaweka kwa sababu wao wanafahamika kwamba wamekuwa wakiua kinoma noma. Ipi comment yako?
Mimi nafikiri tuzo zina vigezo, zinaangalia. Kwa hiyo inawezekana kuna vigezo ambao Nay na Roma yaani vinaangaliwa, ndio maana hata kwenye sanaa yoyote kuna wana hizo tuzo wanaangalia. Huenda kuna kitu wamemiss kutoka kwa wale, ndio maana hawajaweka pale.
Hivyo unahisi nini ambacho anaweza kuwa amemiss labda?
Sasa hapo.
Sijajua mimi mambo ya serikali, ya mambo ya BASATA ama nini nini huko ma TMA wana vigezo vyao. Kwa hiyo mimi siwezi nikajua kwa nini hawajamweka Nay wa Mitego na Roma.
Lakini wewe unasikiliza ngoma zao?
Roma nasikiliza, Nay namkubali.
Kama zingekuwa tuzo ambazo ziko chini yako, labda hawa watu walistahili kuwepo kwenye hivyo vipengele.
Ningeangalia wanaweza wakawepo au wasiwepo. Unaangalia tu.
Unahisi ukichekesha mbele ya Alikiba na Diamond, nani atacheka sana?
Diamond.
Diamond ndo atacheka sana. Kwa nini ya Diamond ndo atacheka sana?
Kwa sababu Diamond ni bosi wa bosi wangu. Alafu ananifuatilia.
Okay. Msanii gani ambaye ukichekesha mbele yake una enjoy?
Baba Levo.
Baba Levo. Kwa nini?
Huwa anakuwa na tension sana nikiwa na perform. Kwa hiyo anajisikiaga fresh sana. Yeah.
Kipi ambacho unazingatia kabla hujapanda kwenye jukwaa?
Stage fever, ku maintain.
Okay.
Nazingatia sana.
Okay. Basi brother, mimi nakushukuru.
Asante sana. Poa poa.